Inua, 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 inua.
Yes. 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 Yes.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Huyu Yesu ni yule yule jana, leo na milele.
Yesu ni yule yule jana, leo na milele.
Baba ni yule yule jana, leo na milele.
Yesu ni yule yule jana, leo na milele.
Baba ni yule yule jana, leo na milele.
Yesu ni yule yule jana, leo na milele.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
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 Neema tunayo tumepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Neema tunayo tumepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Ushindi tunao tumepewa na nani?
Ninayo nimepewa na Bwana.
Ninayo Ushindi tunao tumepewa na nani?
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Neema tunayo tumepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Neema tunayo tumepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Haya, pigia Yesu makofi yale mazuri. Shangilia Yesu. Ah! Inua, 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 inua. Haya, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa neema ninayo nimepewa na Bwana.
Ninayo nimepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Ninayo nimepewa na Bwana.
Ushindi tunayo tumepewa na Bwana.
Ninayo nimepewa na Bwana.
Neema tunayo tumepewa na Bwana.
Ninayo nimepewa na Bwana.
Neema ninayo nimepewa na Bwana.
Ninayo nimepewa na Bwana.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, ninayo sababu, kwa sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Unayo sababu, kwa sababu ya kutukuza Bwana maishani mwako.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Unayo sababu, kwa sababu ya kutukuza Bwana maishani mwako.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Unayo sababu, kwa sababu ya kutukuza Bwana maishani mwako.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Ikibamba sana wapi ya Yesu? Ah! Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema
Asifiwe. Bwana na asifiwe.
Amen.
Nataka ukiwa umesimama hivyo, ushangilie Bwana Yesu, mwambie asante. Haleluya. Kisha ujiandae tutoe sadaka, kisha tuende tukasikie neno, tutakuwa tumebarikiwa. Amen.
Amen.
Sasa moja, mbili, tatu, kisha unashangilia Bwana Yesu, maana Mungu amekuwezesha ukaingia katika nyumba yake. Amen. Moja, mbili, tatu, wapi shangwe na vigelegele? Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jiandae tunapoenda kutoa sadaka zetu asubuhi ya leo. Sio Mungu wa amani anaenda kutubariki.
Amen.
Kila mmoja ajiandae. Unaweza kutupatia tu wimbo tunapotoa sadaka, kisha twende tukiendelea tukibarikiwa. Ili kuna wimbo. Iwe ni ya praise, iwe ni nini, tuendelee. Haya.
Amenitendea,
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 Imanueli amenitendea, Imanueli
amenitendea,
amenijaza roho,
amenijaza roho,
amenijaza roho,
amenijaza roho,
Imanueli
amenijaza roho,
Imanueli
amenijaza roho,
amenibariki,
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 Imanueli
amenibariki, Imanueli amenibariki.
nani? Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya wakati hatutaendelea. Ingine Sunday tutatoa ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu amekutendea jambo. Amen.
Amen.
Na kwa wakati huu naenda kumleta Pastor Mwanya kuje awasalimie, kisha ataleta Bishop na tutaendelea na tutabarikiwa. Karibu.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu inuliwe. Ni asubuhi ya leo ambayo nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimemuona akiwa kimbilio na akiwa msaada. Kanisa, Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Nimechukua fursa hii nikaribishe kila mmoja katika ibada hii. Najua kwamba wewe Mungu ndiye alikuwa anataka uingie siku ya leo katika nyumba yake. Kanisa, Bwana Yesu inuliwe. Nashukuru kila mmoja kwa ajili ya kujitia nguvu na kuingia kanisani siku ya leo, kwa sababu tumeruhusiwa watu 15, lakini hatukuangi tumeambia wewe kuja na wewe kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua kwamba wale ambao wameamua kama Danieli wataabudu Mungu, au ndio ambao wameingia katika nyumba yake. Kwa kanisa, Bwana Yesu inuliwe. Kwa hivyo karibuni sana. Najua kwamba Mungu anaenda kuwabariki kupitia hili neno na Mungu anaenda kuwatia nguvu. Baraka za Bwana zikawe juu yenu wiki ambayo tunaanza siku ya kesho. Kanisa, Bwana Yesu inuliwe. Kwa hivyo tujiandae na uandae moyo wako tunapoenda kumleta Bishop aweze kutuletea neno la Bwana. Kanisa, Bwana Yesu inuliwe. Kwa hivyo naenda kuhesabu 1, 2, 3, tuweze kupiga makofi na tuweze kushangilia wakati Bishop anapokuja. 1, 2, 3. Tumchapieni makofi mazuri. Karibu sana Bishop. 1, 2. 1.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe, kisha ndio tuweze kukaa tusikie neno, tubarikiwe na neno. Baba, kwa jina la mwanao pekee Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo imekupendeza kutuleta katika nyumba yako ili tuwe na ibada kwako, e Mungu. Ni asante kwa vile umeweza kutuandaa ili tukaweze kukuabudu na tukusifu mahali hapa. Tazama, mfalme wa wafalme, katika ibada hii tumetoa sadaka zetu, na Mungu wa rehema na neema, ninakuita wewe uishie daima na milele. Tazama, wengi wa wale wameweza kutoa walikuwa na malengo mbalimbali, walitazamia kutoka kwako vitu mbalimbali, na siku ya leo mfalme wa wafalme, na wakabidhi wote mikononi mwako, na ili Bwana, kulingana na vile walikusudia, na vile walivyotazamia kutoka kwako, wakutane na nguvu zako, wakuone wewe na waweze kukupa sifa na utukufu wote. Ni asante kwa maana umetusikia, na pia na wakati tunapoenda kusikia neno lako Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu atusaidie na neno liwe la msaada katika maisha yetu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaombea na hata wale ambao watasikia ujumbe huu wakiwa na nyumbani, wale wataupata kupitia mtandao, wale ambao wataunganika pamoja nasi katika mtandao, Mungu wabariki na wainue. Na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Basi unaweza keti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona tuna wageni, na ikiwa tuna wageni pia ni vizuri hata kusikia majina ya wageni, nisije nikawa nawaita wageni kumbe ni wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ningependa kukaribisha hawa wageni tu, watasimama popote walipo waweze kutusalamia tu na watuambie majina na itakuwa vyema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo karibuni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Musili, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mi si mgeni, mi ni wa World Mission ya Eastleigh, lakini siku hizi nimehamia hapa karibu, nimeamua kushiriki na nyinyi. Mmenikaribisha.
Amen. Sister Agnes, karibu sana. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu ambaye amenitoa, ameniwezesha kuiona siku ya leo hadi nimeingia hapa, bali mimi si mgeni, mimi ni mwenyeji wa hapa. Kwa majina naitwa Esther.
Amen. Naitwa Esther, Bwana akubariki sana.
Esther.
Karibu sana, karibu sana. Oh, Sister Sharon, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama hakuna mwingine, ningependa tukaweze kuingia katika neno. Kwa wote ambao wamesimama, naamini mnanijua. Wangapi hawanijui kwa jina? Wananijua tu kwa kuniona. Oh, Esther ndio anijui kwa jina, na ndio kwangu ni mgeni, na mimi pia kwake mimi ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa John Kyalo. Mimi ni bishop, nampenda Yesu, namfurahia, napenda kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika World Mission, katika region ya Nairobi, mimi ndio naangalia hiyo kazi ya World Mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Esther, sasa umejua bishop wako ni nani. Bwana asifiwe. Ukiniona huko njiani usinyamaze tu, useme kale kamzee kama nikaona mahali. Najua hautasema kamzee, lakini utasema huyu mtu ni kama nilimuona, lakini sitaki nimuongeleshe. Sasa umejua uko na haki ya kuniongelesha popote utakaponikuta, maana mimi huwa natembea tembea, especially Nairobi niko kwa wingi. Wakati mwingine utanikuta nikienda kazi, wakati mwingine nikute tu nikitembea tu, nisalamie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu kimoja huwa napenda kuambia washirika, wakati unaona pasta wako ama kiongozi wa kanisa lako, jizoeshe kuwa na ile freedom ya kumsalamia ama kumwongelesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini watu wengine huwa wanaogopa, wanasema sasa nitamuongelesha atanichukuaje? Sasa nitamuongelesha ataona mimi ni wa mshene namna gani? Sasa hayo ni mambo ya kukutenganisha, nafikiri si mambo mazuri. Wewe salamia mtumishi wa Mungu ambaye umepewa na Mungu awe anakutumikia. Bwana asifiwe. Ukikutana na Pastor Mania, ukikutana na Pastor Salome, salamia hawa watu. Usiwe unawaonyeshania tu, unaona yule anapita, huyo ni pastor wangu, lakini sitaki anione. Taka akuone, ajue Bado upo na bado unamtambua, unampenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunajifundisha na katika Galatians chapter 5 verse 22, na tuliona tumejifundisha somo hili kwa muda sasa, na tumekuwa tukiangalia siku baada ya lingine tunda la Roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tukasema wakati Mkristo amejawa na matunda ya Roho, tuliangalia tukaona ni 8, ni 9, na wakati tuliangalia tukaona ni 9, hayo matunda ya Roho tukaona ndiyo yanamfanya mtu ama Mkristo kuonekana ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana ikiwa mimi ni mtu wa hasira, nitatambulikana na hizo hasira sana. Ikiwa mimi ni mtu mchongezi, nitajulikana na hizo tabia. Nikiwa mtu ni mtu mwanana, mtu mpole, nitajulikana na hizo tabia za upole wangu. Ikiwa mimi ni mfitini, nitajulikana na hizo tabia zangu, maana ni kitu kilicho ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nalo tunda la Roho haiwezi kuwa huko nje, inakuwa ndani mwako, na hapo unaanza kuzaa matunda ya mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Uwe wewe ni mtumishi, uwe wewe ni mshirika, uwe wewe ni mtoto, uwe wewe ni mtu mzima kabisa, utazaa matunda ya Roho kulingana na vile umekubali hayo matunda yaweze kuwa ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Na tukaona kuna vitu ambavyo niliwaambia tusichanganye. Kuna karama na kuna tunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karama, tunda la Roho si ati ndio inaleta uponyaji. Bwana asifiwe sana. Na karama ya uponyaji unapewa, ni kipawa. Sasa ni free gift. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa wewe ni nabii, hiyo ni karama umepewa, a free gift, au hakuna kitu umefanyia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ikiwa sasa umepewa karama, haikufanyi kuwa wewe ni mrithi wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na karama lakini hauna tunda la Roho. Lakini tunda la Roho ndio inakutengeneza, unakuwa mteule, unakuwa mtoto wa Mungu, unakuwa mrithi wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama vile tumekuwa tukiona katika maandiko, Jumapili iliyopita tuliweza kujifundisha juu ya excellency, yaani kuwa na hiyo excellency katika maisha yako. Hicho ni kitu ambacho wewe mwenyewe utafanyia kazi, kwa sababu ni tunda la Roho, lakini ndiyo idumu ndani mwako. Lazima na wewe uwe na matunda mengine ambayo yatakusaidia ili uendelee kuonekana ukiwa mtoto wa Mungu ama mteule wa Mungu ama mrithi wa mbingu. Leo tunaangalia katika neno la Bwana, tunaangalia tunda ambalo ni la self control. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Kiswahili kuwa na self control tunasema ni namna gani? Tunaisema namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati, yani mtu ambaye anaweza kusimamia maisha yake vizuri, Bwana asifiwe sana. Unaweza hakikisha unaongoza maisha yako vizuri mpaka inaeleweka. Bwana asifiwe sana. Maana hapa inasema self control is the ability to have rule over the flesh. Yaani unaweza kuhakikisha mwili huu hautakuondosha, mwili huu hautakukosesha, mwili huu utautiisha. Maana mwili huwa unapigana na roho. Mwili wako huwa unapenda vitu sana sana, mwili unapenda vitu vya shetani kama hujaelewa. Na ndiposa wakati wote saa zingine unasikia kiwaru, Kuna wakati unasikia unakasirika na hakuna mtu amekukosea. Bwana asifiwe sana. Unaanza kusikia unachukia mtu na hata haja kuongelesha maishani. Nionanga huyo mtu nasikianga roho yangu haisikiangi vizuri. Kwa nini? Ni mwili tu, sio roho yako. Huu mwili wako tu unajaribu kuleta ni kama mabishano na yule mtu mwingine. Na ndiposa ukikubali ya mwili utaendelea kuchukia yule mtu, utaendelea kukosesha huo mwili wako. Lakini ukiwa na hiyo self control utaambia mwili unyamaze. Mwili ufutia watu kwenda kutenda dhambi. Mwili utakwambia sasa enda kwa usherati. Mwili utakwambia enda uonje kidogo, enda uonje kidogo. Mwili utakwambia hebu nunua kapungulutu na uweke kwa mfuko na mtu asikuone. Uende nao kwa nyumba, utakunywa pale na utalala. Asubuhi utaamka ukiwa sawa, lakini utakuwa wewe ni mlevi ambaye unajiita Mkristo ambaye ameokoka. Mlevi ambaye anajiita Mkristo ambaye ameokoka. Msherati ambaye anajiita Mkristo ambaye ameokoka. Mwizi ambaye anajiita Mkristo ambaye ameokoka. Unaona? Kwa hivyo Biblia huwa inatushauri to control, tuweze kuongoza miili yetu, roho zetu ziongoze miili yetu. Biblia inasema katika hicho sura hiyo ya 5 inasema, basi enendeni mkiongozwa na Roho na kamwe hamtatimiza matakwa ya mwili. Bwana asifiwe sana. Enendeni, yani kwa kila Mkristo ambaye anataka kusonga mbele vizuri, mpaka yeye aamue kuongozwa na Roho. Unajua kuongozwa si maamuzi yako. Bwana asifiwe sana. Uamuzi wako ili uongozwe na Roho ni wakati wewe utajinyenyekesha kwa Roho Mtakatifu wa Bwana, na wakati utachukua neno la Bwana liwe ni chakula chako. Utasoma neno daily, utaanza kutafakari neno daily, na utaanza kutia katika matendo neno daily. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanatuambia tukienenda tukiongozwa na Roho hatutatimiza matakwa, hatutatimiza mapenzi ya mwili. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine mwili utatuambia tuende mahali fulani, na ndipo unaona si wakati mwingi unaangalia mwanadamu vile anavyotembea, na ukimlaumu haumsaidii. Heri ungemsaidia kwa kumwongelesha na ukaweze kumpa jawabu na kumwepusha katika huu uongozi wa mwilini, aanze kuongozwa na Roho. Bwana asifiwe sana. Maana unaweza kuta ndiyo ndugu ni huyo amelemewa na karubu, yeye amelemewa na uvutaji, amelemewa na vitu na madawa ya kulevya, amelemewa na usherati, lakini ukimlaumu na umuongeleshi haumsaidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni heri ungemuongelesha, umung'oe hii hali, yani hizo magurudumu zinamuendesha uzing'oe na umwekee magurudumu za Roho Mtakatifu, aanze kutembea sasa akiongozwa na Roho. Maana hata mwili ukitamani vitu vya kishetani, Roho huwa anabishana na hiyo tamaa, na unakuta ndiyo mwili utataka kwenda mahali hapa, lakini Roho atakataa, atasema wewe si mtu wa assembly hii, wewe si mtu wa kutembea hivi, wewe ni mtu wa kuongozwa na Roho wa Bwana. Sikia neno la Bwana linasema namna gani. Sasa unakuta unaweza kubadilisha maisha ya mtu na unaweza kubadilisha pia na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila mwanadamu, nimesema kila mwanadamu minus zero. Bwana asifiwe sana. Kila mwanadamu huwa ana tamaa za mwili ambazo huwa zinamvutia ama zinamsukuma. Everybody minus one and zero. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna zile tamaa ambazo maybe bishop zinamsukuma Na nikikubali nisukumwe na hizo tamaa, sitaona mbingu, na mimi nataka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utaweza kusikia mwili inaweza kukwambia hata usiombe. Hii ni kujichokesha, si vile umefanya kazi mchana kutwa. Sasa hivi wewe pumzika tu, usiombe. Asubuhi unasikia hata hutaki kuomba, wewe unataka ufanye nini? Unataka tu uendelee kulala, na ukiamka ukule, alafu endelee na shughuli zingine. Hii ni tamaa ya mwili, uzembe, kwa sababu ya kutokuongozwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta wakati mwingi ukikubalia mambo ya mwilini, utajikuta ukiwa a registered person, citizen wa hell. Ha? Umenishika? Wakati unakubali mambo ya mwilini, utakuta vile unasonga mbele, utakuwa wewe ni registered person wa hell ama wa kikosi cha ibilisi kitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiongozwa na Roho utaitwa mtoto wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umekubali kuongozwa na Roho, hata vikosi maelfu kutoka jehanamu waje na wasimame wakwambie wewe si wa mbingu, utawaambia sijali, maana ninajielewa na ninajua mimi ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe uliamua ndani ya Yesu Kristo na ukakubali kuongozwa na Roho wa Kristo Yesu, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na wakati umekubali hivyo, wakati wewe mwenyewe umekubali hivyo kuongozwa na Roho wa Bwana, unaanza kubadilika, unakuwa ile registration. Wakati uliongoza ombi la toba ukasema, Bwana Yesu, naja kwako, na umekataa dhambi, umekubali Yesu. Sasa hiyo registration uliweza kuregister katika kitabu cha uzima, utaanza kuona wewe ni citizen wa heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaanza kuelewa mambo ya kwenu. Kuna watu hata hawajui mila za kwao. Bwana asifiwe. Wewe aidha wewe ni Mjaluo ama Mkamba ama Mluya ama Mtaita ama Mkikuyu ama mkabila yeyote tu hapa Kenya, lakini haujui kitu kulingana na mila za kwenu. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie kitu. Mimi ni mzee na nimeona mengi na nimepitia kwingi. Ikiwa hauna ufahamu wa mila za kwenu, mila za kwenu zinaweza kukufunga kinyume na neno la Bwana na uwe mtumwa wa mila za kwenu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati unaelewa mila za kwenu na wewe umeokoka, una uwezo wa kutofautisha ni mila gani ambayo inakufaa na ile haikufai. Ni vitu gani itachukua kwa hii mila yetu. Maana hauwezi ukawa Mkamba ukiwa Mluya, hauwezi ukawa Mjaluo ukiwa wewe ni Mnigeria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukakuwa mtu yani kabila ingine kama ulizaliwa kwa kabila ingine. Bwana asifiwe sana. Vile utakuta hata saa hii, hata wakati tulikuwa tunaimba, wakati tuliimbiwa wimbo, Bwana Yesu asifiwe sana, na ukakuta ule wimbo vile Wakamba huwa wanaimba huo wimbo, sivyo Waluhya wanaimba, na unakuta kuna ile dance ya Wakamba na kuna dance ya Wakikuyu na kuna dance ya Waluya wakiimba wimbo the same song. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta wakati mwingine wanarembesha mpaka unapenda huo wimbo. Maybe wakati unasikia Mkamba akiimba anasikia hii inapoa, lakini wakati unasikia Mluya amekamata, unaanza kusikia kuna utamu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kusikia inaingia. Wakati Mkikuyu anaishika unaanza kusikia hii inaingia. Wakati Mjaluo anaishika unaanza kusikia hii haingii kama vile nilisikia Mkamba akiimba. Bwana asifiwe sana. Lakini hii haileti ukabila. Lakini nataka nikwambie kuna hali ya kurembesha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri uelewe mila za huko kwenu. Bwana asifiwe sana. Wakati watoto vijana wanaenda jandoni, wanaenda lini na kwa nini wanaenda na wanafuata mila gani? Ni nini inaweza kuwa ni mbaya kwao kama wakiwa ni Wakristo? Utaiepuka namna gani ama utaikubali iendelee namna gani? Kwa sababu umeelewa hii mila haina madhara katika upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa iko na madhara, ndio unajiepusha na hayo madhara. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usijute. Kuna watu wanasema hata sijuangi kwa nini nilizaliwa kwa hii kabila. Mimi huwa nafurahia. Mimi nilizaliwa Ukambani, na si ati wazungu walienda Ukambani nikazaliwa huko. Nilizaliwa na Wakamba na mimi ni Mkamba. Kwa hivyo ninafurahianga nikiwa Mkamba huko kukafu, mahali hakunanga mvua wakati mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu ambaye anadharau kwa sababu nimezaliwa huko Busia. Sasa mimi Mungu angenipeleka na huko Taita. Wewe usitamani kwingine. Kubali huko kwenu na ufurahie Bwana kwa sababu ulizaliwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza kucontrol yourself kulingana na vile unaelewa hawa watu. Bwana asifiwe sana. Maana utakuta kwa Wakamba kuna mila zao, zingine zimeshindikana, zingine ni za kuudhi, zingine zinagandamiza. Lakini wakati umeokoka unaanza kuelewa utacontrol hiyo hali namna gani. Sema amen.
Amen.
Na usipoelewa mila za kwenu utachanganyikiwa na utakuwa hujui kitu. Maana watu wanaweza kukutesa kimila. Lakini ukiwa unaelewa mila na unajua mila ya mbingu na vile Biblia inavyosema, unaweza kuharibu uwezo ama nguvu zilizo katika mila hii, zile zinaweza kukutatiza kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kuona watu wakiumizwa na mila za kwao na ila hali wao ni Wakristo, kwa sababu hawajui mila hii inaendanga namna gani ama hii inaendanga namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu katika ile hali kuna maagano na mapatano, na wakati unazivunja hizi unachukua hii ingine una replace. Sasa inasimama mila ya mbingu inasimama kwa niaba ya mila ile ilikuwa inakuharibu kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu anisomee Proverbs ama Mithali 16 mstari wa 32. Nataka tusome haraka haraka ndio tumalize sasa. Inasema hivi kwa Kiingereza, he who is slow to anger is better than the mighty, and he who rules his spirit than he who takes a city. Bwana asifiwe sana. Yule mtu ambaye umeshapata Mithali inasema Mithali 16 mstari wa 32. Ningependa somee tu hapa, maana ukitoka mbele utasumbua kuchukua muda mrefu.
Mithali 16 mstari ule wa 32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asiye mwepesi wa hasira ni bora kuliko shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule ambaye anaongoza roho yake kupita, yani ni bora kumpita yule mtu huwa anashinda mji. Yaani shujaa ni mtu ambaye ni hodari, mtu mwenye kupiga watu na mtu mwenye kushinda hata katika vita. Bwana asifiwe sana. Wale ambao huwa wanasukumia jambo wasirudi nyuma mpaka waone wamefika mwisho vizuri. Bwana asifiwe sana. Tuseme kwa mfano kama tunapigania uhuru, kama vile unasikia kuna sikukuu huwa tunaita ya mashujaa. Wale watu walipigania uhuru, wao walikuwa tayari wafe, lakini wahakikishe Kenya imekuwa huru. Bwana asifiwe sana. Wao walitoa maisha yao, hata kama watakufa wafe, lakini watoto wao waje kuwa huru. Bwana asifiwe. Maana waliona Kenya, hawakuona ubinafsi, hawakuona kabila, waliona Kenya wakasema tutapigana kufa kupona mpaka tupate uhuru. Bwana asifiwe sana. Na unaangalia hao watu walipopigana hivyo mpaka tukapata uhuru. Saa hii tuko na sikukuu tunaita ya mashujaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo shujaa si mtu anakaa chini anaanza kurembesha na matitles. Ni mtu amefanya kazi akiwa amekinai. Yeye amekataa maisha yake kwa ajili ya kusudi fulani ahakikishe imetimilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema asiye mwepesi wa hasira yeye ni bora kupita huyo shujaa. Bwana asifiwe sana. Kama wewe si mtu wa kukasirika ovyo ovyo, wewe ni bora kupita shujaa huyo ambaye anautega mji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni bora kupita huyo mtu aliyepigania uhuru. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye si mwepesi wa hasira. Haleluya. Lakini wakati mwingine unakuta mahasira ndiyo yanatutawala. Wakati unapita kwako, mzee amekusumbua kidogo ama mke amekusumbua kidogo, unasema one full year sikuli kwako na sikunywi kwako na sitataka kitu chochote kutoka kwako, ndio ujue mimi ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Unatengeneza ama unaharibu? Ni kuharibu. Maandiko yanasema asiye mwepesi wa hasira ni bora kupita shujaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kuwa mtu ambaye una self control, una control hasira zako. Maandiko yanasema tukasirike, tuwe na hasira lakini tusiwachie jua litue. Bwana asifiwe sana. Tukiwa katika kwa hiyo hasira yetu. Na Biblia inaendelea kutuambia hasira huwa inakaa kwa kifua cha mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ukiona bishop akiwa na hizo mahasira, unajua tu huyu ni mpumbavu tu. Huyu sikusema wewe, mimi sikujui, mimi sema mimi. Bwana asifiwe sana. Nikiwa mimi ni mtu wa hasira, si ati mimi sikasirikangi, nakasirikanga, lakini jua lisiende sisifikie sunset nikiwa katika hizo hasira zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwa na hasira saa hii tunafurugana hapa na, lakini baada ya hiyo tukishasaisha hizo hasira ziondoke na turudie maisha ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Hata kwako watoto wanaweza kukufuruga na unakuwa na hasira, hata unawanyima chakula, hata unawanyima kuwanunulia mavazi, hata wengine unawaambia hawalipii school fees. Sasa unakuta hizo mahasira zinaleta hasara na si vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asiye mwepesi wa hasira ni bora kupita yule anateka mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule ambaye ana control roho yake vizuri, yeye huyo ni bora kupita yule mtu anatawala mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongoza roho yako vizuri, utakuwa bora kupita gavana. Bwana asifiwe sana. The governor of Nairobi, utakuwa bora kupita yeye. Kwa hiyo uone neno la Bwana kuna mahali huwa inatuweka ambako sisi hatuelewangi, na hizo ndizo vitu huwa Bwana anatumia kwa kukupatia madaraka fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa uta control your anger and then you will rule your spirit, utakuta Bwana anakuangalia na njia ingine, na hapo anaweza kuwa anakupandisha cheo, unaenda kwa mamlaka mengine na mengine, unakuwa mtu ambaye anaheshimika hata katikati ya majamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hata jiji kama hili Watu wanakuheshimu, maana you know how to control your angers na you know how to rule your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo njia Mungu huwa anakuangalia nayo. Wewe ni mtu una control hali yako ya ndani namna gani, una control mawazo yako namna gani, una control roho yako namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana anakuwa akikuongezea katika hali ya kukukuza, unakuwa unafikia mahali unakuta unaitwa mheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Na ndiposa unaona mtu mtakatifu wa Bwana wakati ameingia katika uongozi, nchi yote huwa na amani. Lakini mkorofi, a corrupt person, anapokalia kiti cha utawala, nchi inakuwa kwa kilio. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi usitazamie watu, tazamia yale Mungu anakuunda, maana hujui hatima yako Mungu alikuwa anataka kuwa namna gani. Esther, hujui kama vile unakaa hapo, inaweza kuwa next election watu watakataa kila mtu na wakuja kulalie tu hapa waseme Esther, wewe ndio utatawala Kenya. Sasa Kenya tumekaa bila rais wa kike, kwa hivyo sasa rais wetu atakuwa ni Esther. Na watu wote wamesema wengine hatutaki, na wewe hujui hii imetoka wapi. Kumbe Mungu alikuwa na hali, alikuwa amekupangia. Esther wa maandiko alitolewa akiwa ni mtumwa na akaenda kuwa ni malkia katika ufalme. Yeye alikuwa ni maid, lakini kutoka kwa maid Bwana amemuinua na akamkalisha. Kunaweza kufanyika kitu between today and 2022, si ndio tuna election? Kuanzia kitu kutoka siku ya leo, hiyo kitu inakuja inakugonga wewe mpaka inakutoa inakufikisha mahali watu wanaanza kukuona wewe na wako wanakujua hawakutambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Bwana akitaka utambulikane, ata cause something to happen. Bwana asifiwe sana. Na unaanza kutawala hata yaani unajaribu kukaa hivi, unasema kama yule senator wa huko nini, sijui nina huko Northeastern, alisema watu walinichagua na mimi sikutaka na sikujua, kwa hivyo nitaanza kujifundisha kuongoza katika hii eneo. Bwana asifiwe sana. Na walisema, yani walimsimamisha. Vile nakwambia, si ati ni kitu ilitendeka kwingine, ilitendeka Northeastern juzi wakati baba ya huyo kijana alikufa. Sasa huko ni Garissa. Sasa watu wanasema huyu ndiye atakalia hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Watu kukangojewa watu wajitokeze, wengine watakuja kufanya kampeni ndio wabishane na yeye, kukakosekana kabisa. Na si ati ni yeye peke yake huko, kuna wanaume wamesoma pia, kuna wanaume wako na mapesa pia, kuna wanaume wako na maono pia, lakini wanasema sisi hatutaki kwenda kubishana na yeye, tunataka yeye akalie hiyo kitu na tuongoze. Sasa yeye yuko pale anasema hata yeye atajifundisha kuongoza, kwa maana hakuwa na hiyo kwa akili zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo inawezekana, ni vizuri sana kuhakikisha unakaa kibibilia, you control your angers, una rule over your spirit. Na sasa naye Bwana, kwa maana kuna mahali huwa anakupeleka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Kunaweza tokea kitu leo, mimi ni mchungaji wako, kesho sikie yule anaongoza Africa, chairman wa inaitwa OAU. Ha? OAU. Ni Bishop Kyalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninatembea tu namna hii na hii kipara yangu na ninaendelea kutawala wa Afrika na kuwaambia vile atafanya na nikiwaambia, nikiwasomea maandiko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe usianze kuona ati you are finished with God.
Amen.
Wewe mahali wewe uko bado Bwana anakuunda na anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ningependa tukaweze kushika mambo haya, tuwe na self control.
Amen.
Maana wakati tunakuwa na self control, wakati Uhuru alichaguliwa kuwa rais, yeye alikuwa hapo mbeleni amejizoesha Inaitwa kutangamana, kuchangamana na watu. Yeye alizoea hiyo life. Kwa hivyo sasa angeenda akisalamia kila mtu amekutana naye, akaambia hapana, haiendangi namna hiyo. Lazima kuwe na control fulani, maana hujui adui ni nani na hujui ni nini kinaweza tokezea. Kwa hivyo kukawa na mtu wa kumwambia kama rais, utakaa hivi, utaenda hivi, akawa anaona haya maisha ni magumu, kwa maana ni mtu wa watu, anapenda watu na anataka kukaa na watu. Bwana asifiwe sana. Lakini akaambiwa lazima uwe unajitenga, maana wewe ni mkubwa kuliko vile ulivyokuwa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe na hali ya kujicontrol. Tumpe Bwana maisha yetu, tumwachie Bwana maisha yetu, aweze kutuongoza na aweze kututendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombe. Baba, kwa jina la mwanao wa pekee Yesu Kristo, nakushukuru, nasema asante kwa wema wako na mapenzi yako. Neno lako limepita kwetu na umeweza kutufundisha hali ya kutawala maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, naomba Roho wako Mtakatifu atusaidie na tuweze kujitawala vizuri na tuweze kujielekeza kwako. Roho wako Mtakatifu atusaidie tuweze kushindana na matakwa ya mwili na tukaweze kutimiza matakwa ya Roho, maana hayana aibu na itaweza kuleta maangamivu, italeta uzima, italeta uisho, italeta ushindi. Tukuzwe Mungu wa rehema na neema, na hata msikilizaji aliye nyumbani, Bwana akifikiwa na ujumbe huu akaweze kukuona wewe Mungu wetu. Tumekushukuru, tumekuabudu, tunalihimidi jina lako, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba na hata na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale walio na bahasha wakuje, tuweze kusimama tuombe kwa ajili ya sadaka na tuombe kwa ajili ya wale walio na bahasha zao.